Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunashirikishana mambo muhimu sana kwa mafanikio yetu kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Kama ambavyo nimekuwa nakwambia rafiki yangu ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukunyima, kukuzuia kufanikiwa, na wala hakuna ambaye anaweza kukupa mafanikio kama hutaki binafsi. Hili ni jukumu lako wewe binafsi na ni wewe mwenyewe kujitoa hapo ulipo sasa na kuweza kwenda mbali zaidi. Karibu kwenye kipindi chetu leo ambapo tunakwenda kuzungumza kuhusu umuhimu wa kujua kusudi la maisha yako. Umuhimu wa kujua kusudi la maisha yako. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu ana kusudi la maisha yake. Kila mmoja wetu kuna kitu ambacho yupo hapa duniani kukifanya. Hukuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Hukujikuta tu upo hapa kwa ajili ya kufanya kazi, kuenda kazini asubuhi, kurudi jioni, kupumzika, kwenda kazini, kurudi jioni, kupumzika, kustaafu, kufa basi. Hukuzaliwa hapa duniani ili uende shule, usome, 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 umalize shule, uajiriwe, uzae watoto, ulee, alafu ufanye kazi, ustaafu, alafu usubiri kufa. Uko hapa duniani kwa sababu kuna kitu ambacho unahitaji kukichangia, kuna kitu ambacho unahitaji kukibadilisha, kuna thamani ambayo unahitaji kuiongeza kwenye maisha ya wengine, kuna kitu cha tofauti ambacho unapenda kukifanya hapa. Huwa nasema kwamba kuna watu ambao wanakufa tunawasahau, na wapo watu ambao wanakufa lakini wanaendelea kuishi. Tukachukulia mfano, ukisikia neno Julius Kambarage Nyerere, hata kama umezaliwa, mtoto hata amezaliwa na miaka 10, ameenda shule, analijua hili jina. Nelson Mandela analijua hili jina. Ukisikia John Kennedy, ukisikia Albert Einstein, tunayajua majina. Wengine walikufa miaka 100 iliyopita, lakini mpaka leo tunawajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu walikiongeza kwenye dunia. Kuna nafasi walitumia, walifanya kwenye dunia. Sasa kwenye kipindi chetu leo nataka na wewe ukaijue nafasi yako kama bado hujaijua. Kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanajua nafasi zao kwenye dunia. Ni watu wachache ambao wanajua lile kusudi ambalo unakuja kufanya hapa duniani. Na nataka wewe uwe mmoja wa watu hao, ujue kusudi lako kwenye maisha ni nini na uweze kulifanyia kazi. Kwanza kabisa tuangalie kusudi ni nini. Yaani ni nini kusudi, ni kitu gani? Kuna kitu cha kipekee ambacho kila mtu anazaliwa nacho. Kuna wengine wanaita vipaji, wengine wanaita ni uwezo mkubwa na nini, lakini kuna kitu ambacho ukifanya vizuri, kila mtu ukifanya kila mtu anasema ah, amekifanya vizuri. Kuna kitu ambacho marafiki zako wanajua kwamba ukitaka kitu fulani kifanyike, wasiliana bana Makirita, wasiliana na Juma, wasiliana na Amani, wasiliana na John, kwa sababu wanajua kwamba ili halitamshinda John. Au unaweza kuwa umekaa katika mazungumzo alafu kafikia hatua watu wakasema basi ili inabidi fulani aongee. Wanakupa wewe kipaumbele kwa sababu wanajua kuna namna unavyofanya lile jambo linakuwa la tofauti. Hii ndio kitu ambacho kipo ndani yako ambacho bado huenda hujajua jinsi ya kukitumia, au unakitumia hujajua kama kipo au hujajua jinsi ya kukitumia. Kwa hiyo kusudi maisha ni ile nafasi ya kipekee ambayo unaicheza hapa duniani wewe. Hii nafasi ya kipekee ambayo kile ambacho ukifanya wewe hakuna ambaye anaweza kufanya kama wewe. Yaani wewe ukifanya unakifanya kwa tofauti kubwa sana kuliko watu wengine ambao wanakifanya. Achana kuamka kwenda kazini kufanya nini, kila mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini kuna kitu ambacho ukifanya, labda ni namna unavyoandika au namna unavyoongea au upendo wako kwa kitu fulani. Labda unapenda labda mitindo labda au kuorganize, kupangilia mambo. Kuna mtu akipangilia mambo yake yanakwenda vizuri sana. Mwingine akiambiwa pangilia mambo anashindwa kabisa. Au labda ni kujifunza. Mwingine anapenda kukaa kusoma vitabu, anapenda kuchunguza mambo, anapenda kuingia ndani kuchimba mambo zaidi. Mwingine hiyo sio habari yake. Mwingine ni kupika, akipika chakula hata kama ni chakula kidogo watu watasema haita. Hata kama kaanga mayai utasema haya ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo kusudi ni kitu cha tofauti ambacho ukifanya watu wanakifurahia, watu wanaona thamani, watu wanaona kuna kitu umeongeza kwao. Sasa unajuaje kusudi la maisha yako? Unalijuaje ile kusudi la maisha yako? Kulijua ni rahisi kwa sababu watu wengi huwa tunaruhusu maisha ya kawaida kuingilia maisha yetu. Yaani kuna maisha ambayo maisha yetu, kuna maisha ya kawaida. Kuna hizi business za kila siku, hizi biashara za kila siku, habari, umbea, kazi za kawaida. Hizi zinakufanya unakuwa busy, unahangaika na kuhakikisha unapata hela ya kula, unahangaika kupata mambo yanaenda, watu wanasemaje, mpaka unasahau yale maisha yako ambayo ni maisha yako ya ndani kabisa. Sasa Kuijua kusudi la maisha yako, kwanza unaanza kuangalia tangu unakuwa mpaka ulipofika hapo, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda kufanya. Kuna vitu ambavyo hata usipoambiwa ufanye unafanya vizuri. Kuna vitu vingine unavifanya hata kama hulipi unafanya kwa vizuri kabisa, yani hata haujisumbui, yani unafanya kwa uzuri kiasi kwamba watu wanafurahia jinsi ambavyo unafanya. Kingine ni vitu ambavyo unapenda kuvifuatilia. Unapenda kufuatilia nini? Kuna mwingine habari zake ni za michezo tu, mwingine habari zake ni siasa tu, anachimba, anapenda kuchambua. Kuna mwingine ni historia, tunaanza kuchambulia historia ya miaka iliyopita, vita vya Ufaransa, atakuchambulia ukombozi wa Afrika, mkutano wa Berlin, atakuchambulia vitu kama hivyo. Mwingine ni kuhusu mapishi, atazungumzia mapishi mbalimbali, vitu mbalimbali, mitindo na vitu. Sio ile ya udaku kwamba unafuatilia, lakini kuna ile mtu anapenda kuzungumzia jambo fulani, anapenda kuzungumzia, kulifuatilia kwa undani. Kingine ni vitu ambavyo unapenda kwa hiyo tumeona kwamba ni vitu ambavyo unapenda kuvifanya, vitu ambavyo unapenda kuvifuatilia. Njia tu ya kujua kusudi la maisha yako au kile cha kipekee cha ndani yako ni namna ambavyo watu wanapokea kile unachofanya. Kuna vitu kama nilivyosema awali kwamba watu wakikwama wanakuja kwako kwa ushauri fulani. Kama mtu akikwama kitu anajua nikienda kwa John hili jambo limetatuliwa. Anajua hili fulani atalifanyia kazi, ili ataliweza. Kuna vitu ambavyo watu wanakuja kuomba ushauri labda wewe tu, kuhusu labda mitindo, kuhusu labda kitu ambacho watu kuna kitu wanakiona kwako ambacho kwa wengine hakipo. Ndio maana wanakuja kwako wakiwa na wakao kwamba hili swala fulani atalitatua. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya kujua kwamba ni kitu gani, ni kusudi, lipi kusudi la maisha yako na uweze kulitumia vizuri kuweza kufanya makubwa duniani. Ukishajua kusudi la maisha yako sasa ni wakati sasa kuanza kulifanyia kazi. Usisahau, najua kuna maisha unahitaji kula, unahitaji kulipa ada, unahitaji kulipa kodi labda na vitu vingine na upate maisha yaendelee kama kawaida, unahitaji fedha. Lakini pia unahitaji kuweza kukuza, kufanyia kazi ile kusudi la maisha yako. Kwa hiyo njia moja hapo ya kwanza kutumia ile kusudi la maisha yako ni wewe kulifanyia kazi. Kama umetambua kwamba una mchango mkubwa labda kwenye kitu fulani, anza kufanya kazi. Anza kujifunza zaidi. Wakati mwingine anza kuwafundisha hata watu wengine kile ambacho unapenda kufuatilia. Jitolee bure tu kufundisha watu au jitolee bure kufanya kile kitu. Labda unapenda sana kufuatilia kuhusu habari za siasa. Anza kuandika labda kuhusu siasa, jinsi ambavyo watu wanakuwa wapaswa kuelewa. Labda unapenda kuhusu mitindo, anza kuandikia kile kitu, anza kuelezea, kutoa mchango wako kwa wengine waelewe kama unavyoelewa wewe. Labda unapenda kuhusu mapishi au vitu vingine, kile kitu unachokipenda anza kukijifunza na kuwashirikisha wengine. Na dunia sasa hivi tumeungana, ni tunasema dunia ni kijiji, vitu vyote viko sehemu moja kwa sababu tuna mtandao wa internet, tuna mitandao ya kijamii ambayo inatusaidia kuweza kusambaza kile ambacho tunacho. Kwa hiyo unaweza kuanza kufundisha, unaweza kuanza kuandika, ukawa na blog yako, ukawa na mitandao ya kijamii, ukawashirikisha watu, ukaanza kutoa hii elimu yako kile unacho kwa wengi zaidi. Njia nyingine ni kuanza kufanya. Sawa, labda ni kitu ambacho unakifanya, anza kufanya kwa ngazi ya chini kabisa. Fanya, labda unapenda kufanya kazi na watoto, anza kujitolea kufanya kazi kwenye labda sehemu ambapo kuna watoto yatima au labda eneo la shule. Unapenda kuwafundisha watoto, kuwapa moyo, wakue zaidi. Unapenda labda mapishi, anza kujitolea, njia hiyo jitolee kwenye zile nafasi ambazo zitakufanya uende zaidi. So watu wengi wanapenda vitu ambavyo wanafikiri kwamba wanapenda kitu kipi, lakini hawaoni namna ya kuweza kupata fedha kupitia kile kitu. Lakini unaweza ukajitolea labda kwa watu wanaofanya kile kitu. Unaweza ukaenda kujifunza zaidi. Unaweza ukajiingiza, ukajiunga na madarasa mbalimbali ya kujifunza zaidi kuhusu kitu ambacho unakifuatilia wewe, na hii itakusaidia kuweza kujifunza zaidi. Sasa ukishajua kusudi la maisha yako, umeshaanza kufanya kazi, kinachofuata sasa ni kuangalia ni namna gani unaweza kuisaidia dunia zaidi kupitia ile kusudi la maisha yako. Angalia namna gani ambavyo unaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na niseme tu kwamba hakuna wakati mzuri wa kuishi kama huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukiwa na wazo gani unaweza ukamwathiri mtu aliyeko Marekani, aliyeko China, aliyeko Japani, aliyeko Australia, kwa sababu mtandao wa internet unasambaa kila mahali. Ni iwe kuhusu labda kupiga picha labda. Chochote kile unaweza ukapiga picha mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo hayajawahi kuonekana, ukatengenezea hadithi fulani ambayo inaweza kugusa maisha ya watu. Kuhusu tu hali ya Asili, nature tu, unaweza kuelezea kupitia picha, ikaelezea vitu vingi sana. Kadhalika kadhalika na vitu kama hivyo. Na mwisho kabisa sasa, anza kutumia ile kusudi lako kutengeneza kipato pia. Kwa sababu mwisho wa siku unahitaji kula, unahitaji kulipa gharama mbalimbali za maisha. Na chochote unachokifanya, ukishaanza kuongeza thamani kwa watu wengine, watu watakuwa tayari kulipia, kwa sababu kila kitu ambacho kinaongeza thamani watu watakuwa tayari kulipia. Kwa hiyo usifanye tu kusema kwamba mimi sifanyi, sitaki pesa, nataka tu kufanya. Hapana, mwisho wa siku lazima watu wachangie kile ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo unavyofanya, kuwa na mpango tayari kwamba sawa, mwisho wa siku watu watalipiaje hichi ambacho nakifanya, watu watachangiaje ili kuweza kuikuza ile huduma unaitoa zaidi. Inaweza kuwa kuchangia kwa kujitolea, kwa kushukuru tu kwamba wametoa mchango wao kwa huduma nzuri wanaifanya, ukawa na mpango huo wa kufanya donation, kuchangia ili huduma iende zaidi. Unaweza ukapata kwa njia tu kulipia, labda ukawa na huduma nyingine ya bure, lakini nyingine watu wanalipia kidogo. Anaweza ikawa ni huduma ambayo watu wanalipia kabisa kwamba na kufanyia labda utafiti na kufanyia hichi utanilipa fedha. Kwa hiyo zipo njia nyingi. Hata kama unaandika labda kuhusiana na ile kile ambacho unataka kufanya, unaweza ukaandika ukaandikia watu bure kabisa, baadaye ukaweka sehemu ambayo mtu anayependa akachangia. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Maria Popova. Yeye huwa anachambua vitabu. Ninapenda sana kufuatilia vitabu vyake. Anachambua vitabu kila wiki. Anachofanya yeye ameweka tu ukurasa pale kwamba ninunulie kikombe kimoja cha kahawa. Wewe mwenyewe unavyopenda ile kazi unachangia tu $2, $1, anapokea, lakini inakuwa zaidi. Kuna sehemu nyingine unajiunga na kuwa mwanachama. Unajifunza, unajifunza, unajiunga na unaweza au ukatoa mafunzo kuhusiana na kile unachokifanya wewe, ile kusudi maisha yako, alafu ukaweka nafasi ya watu kujiunga, wakalipia ada, wakajifunza zaidi. Kama ni kazi ambazo zinahusisha mikono kufanya kwa utaaluma, unafanya unawasaidia watu na wao wanakupa fedha zaidi. Kwa hiyo kujua kusudi la maisha yako hakuishii tu kufanya wewe ufanye kile unachokipenda, kuna kusaidia wewe kuweza kuongeza thamani kwa wenye watu na pia watu wakaweza kukulipa wewe. Sasa nilichokwambia ni kwamba nilichokwambia na kushirikisha leo ni umuhimu wa kujua kusudi la maisha yako. Kwa nini muhimu sana sasa? Nimekueleza mlolongo mrefu wa kujua, wa kuanza kutumia. Ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku maisha yatakuwa na thamani kwako. Utaishi maisha yenye maana. Kwa sababu huwa anasema siku ukiwa huna fedha, watu wanafikiri kwamba hizi ni mbio za kutafuta fedha. Kwenye maisha kwamba fanya upate fedha, fanya upate fedha. Kwa mtu anaenda kazini, anafanya kazi, anakesha usiku na mchana. Sasa wengi wanazipata zile fedha wakiwa umri umeenda kidogo, labda ameanza kazi miaka 30, 20 na ngapi, anakazana kazana kazana, amefika miaka 40, baada 5 50 akapata fedha. Alafu sasa anaanza kuona maisha yake ya kutupa. Kwa sasa okay, sasa nilikuwa na yani hichi ndio ilikuwa nini sasa? Yaani hela ninazo, afu na maisha labda sio mazuri, labda hana mahusiano mazuri na familia, labda amepata fedha lakini kuna watu wameumia kwenye yeye kupata fedha, labda kuna sehemu alifanya ufisadi, watu wakakosa huduma, inaanza kumfuata, inaanza kumuumiza. Na watu kama hao ndio watu wanakuja kutumia kama kigezo kwamba bwana utajiri hauleti furaha. Kuna matajiri wengi hawana furaha, ni kwa sababu wale watu hawakujua kusudi la maisha yao. Walikuwa wanakimbiza, walikuwa kwenye mbio za kupata pesa, kupata kitu cha kufanya, lakini wakasahau kwamba kuna kusudi la maisha. Kwa hiyo wamepata fedha, lakini ndani yao bado kuna utupu fulani, kwa sababu kile kitu ambacho walikuja kufanya hapa duniani bado hawajakitimiza. Labda ni mwalimu ambaye angepaswa afundishe watu, hajafundisha, kwa hiyo inamuumiza ndani yake. Labda ni mtu ambaye angeweza kuwashauri watu kwa bora, hajafanya. Labda ni mwandishi ambaye angeandika kitabu kingesaidia wengi, hajaandika, kwa hiyo lile linamuumiza kwenye nafsi yake. Sasa na ni muhimu rafiki yangu ujue ili kusudi la maisha yako. Na chochote unachokifanya, hata kama kuna kitu unafanya kingine ambacho ni kikubwa, lakini hili kusudi usilisahau, liweke ndani yako, lifanyie kazi. Pale ambapo utakapofanikiwa na kufikia kila hatua, lile kusudi utakapofika wakati unafanya ile kitu ambacho ni kusudi la maisha yako, utapata faraja zaidi, utajisikia vizuri zaidi kwa jinsi ambavyo unachangia, jinsi ambavyo unatoa mchango wako kwenye dunia na watu ambao jinsi ambavyo wananufaika na kile ambacho wewe unakifanya. Na hii itakufanya unafanya kazi zaidi na zaidi, na hautafika wakati ukajiona ni mtupu. Hautaanza kulalamika kwamba sasa mbona maisha ni sio mazuri, mbona nina fedha sina furaha. Wala furaha haitakuwa nani kwako, haitakuwa ni swala la kujiuliza kwamba nina furaha au sina furaha. Haiwezi kutokea, kwa sababu unapofanya kitu ambacho unakipenda, Hata muda unaweza usiuone kama ni upo, yani ile hali kwamba ni muda au ni kuchoka nini haiwezi kutokea, kwa sababu unachokifanya kinatoka ndani yako, unachokifanya unajua unachangia kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu, nikwambie hivi, kama bado hujajua kusudi la maisha yako, unachokifanya sasa hivi ni kujaribu kupoteza maisha. Chochote unachokazana kufanya, unajaribu kupoteza maisha yako. Unaweza ukapata unachotafuta, labda fedha au maarufu au nini, lakini mwisho wa siku yale maisha yako yatapotea. Kingine sasa, kama hujajua kusudi la maisha yako, kusudi namba moja kwako liwe kujua kusudi la maisha yako. Yaani kama hujajua unachotaka kwenye maisha ni nini, mchango wako kwenye maisha ni nini, basi kaa chini ili uweze kujua kusudi la maisha yako wewe ni nini. Na hapo sasa utaweza kuishi maisha ambayo yatakuwa yana thamani kubwa. Nikwambie kabisa ya kwamba hili halijalishi umri, haijalishi una miaka 17 au una miaka 77. Hili ni jambo ambalo unaweza kulifanya kwa wakati wowote wa maisha yako. Pale unaposhtuka kwamba oh, nilikuwa napoteza muda, basi ndipo wakati sahihi wa kuweza kuanza na kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu, jua kusudi la maisha yako. Iwe kazi kubwa kwako. Kama umeshalijua, ifanyie kazi. Kama bado hujajua, lijue na uifanyie kazi. Na maisha yenye kusudi ni maisha yenye maana, ni maisha ambayo utaacha alama, utagusa maisha ya wengi zaidi, na hata ukiondoka jina lako litaendelea kuzungumzwa na wengi, kwa sababu kuna mchango utakaotoa kwa wengi. Kazi haitakuwa tena ni ngumu kwako, hautakuwa tu unasukuma siku, bali utakuwa na mchango kwenye dunia hii. Nikushukuru sana rafiki kwa kunipa muda wa kuangalia kipindi hichi, na kile ulichojifunza leo kifanyie kazi. Weka juhudi zaidi, na kama ninavyokuambia, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Usisahau kujiunga na channel hii ili kupokea vipindi zaidi, na pia tembelea www.amkamtanzania.com na www.kisimachamaarifa.co.tz ili kujifunza zaidi. Karibu kwenye kundi la WhatsApp la Kisima cha Maarifa, ambapo tunakuwa karibu zaidi. Kama unahitaji nikushauri, unahitaji niwe kocha wako kwa ajili ya mafanikio yako, tuende kwa pamoja, basi karibu kwenye Kisima cha Maarifa. Kujiunga na Kisima cha Maarifa, tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0755 953 887. Tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye neno Kisima cha Maarifa. Usitume kwa njia nyingine, tuma kwa njia ya WhatsApp, alafu utapewa maelekezo ya namna ya kujiunga na Kisima cha Maarifa. Kwa pamoja utajua kusudi la maisha yetu, tutapambana zaidi ili uweze kufanikiwa. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.